Asante Jehova, asante Bwana wa mabwana, tukuze Bwana.
Yes. Hallelujah.
Orobo shantaramaya.
Unaweza kufanya. Hey, hey. Hallelujah. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Nakwambia anaweza kufanya zaidi ya tulivyoomba. Mwambie mwenzako tuko Septemba. Mwambie tuko Septemba. Gonga naye kabisa, tuko Septemba. Tuko Septemba. Haleluya. Makofi na vigelegele. Ndani ya Septemba nakwambia anaweza kufanya zaidi ya ulivyoomba Januari, zaidi ya ulivyoomba Februari, zaidi ya ulivyoomba Machi, zaidi ya ulivyoomba April, zaidi ya ulivyoomba Mei, zaidi ya ulivyoomba Juni, zaidi ya ulivyoomba Julai, August, tuko Septemba. Nakwambia bado Mungu nguvu zake ziko pale pale. Anaweza kufanya, anaweza kufanya, anaweza kufanya, anaweza kufanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu kuna kitu nataka tufanye kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwezi unapoanza, wachawi kuna matamko wanatamka. Vitamko ya wachawi yanaitwa laana. Kuna vitu wanavyoongea ni laana. Asifanikiwe, asiende hivi. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Balaam. Aliambiwa watamkie Israeli, waambie tamka vitu Israeli. Baraki alikuwa na hofu. Kuna watu wana hofu na wewe ofisini. Kuna watu wana hofu na nyota yako kwenye ile biashara. Wanajua watafunga tu biashara soon. Kuna mama mmoja alikuwa anauza duka lake la M-Pesa. Wakasema alipoingia kwenye mtaa wetu tumechanganyikiwa, tukaona ya kwamba tumekwisha. Ndio maana tunaanza kufanya vitu katika ulimwengu wa roho tumzuie. Lakini wakaanza kumtamkia mambo. Mama wa watu kaibiwa karibu 600,000 zimetoweka, haoni mtaji, unapotea tu, anafanya biashara haziendi. Kuna watu wametamka usifanikiwe. Kuna watu wamenena mambo mazito. Kwani nani hawezi kutamka? Wangapi wana midomo? Nasema hata sisi tuna midomo. Wakitamka na we tamka. Sio nitakufa mwaka huu, siwezi, mambo ni mabaya, vyuma vimekaza. Ni kwako. Wenzako kuna mambo ambayo tunatamkaga. Hesabu mlango wa 6 mstari wa 22. Makuhani mpo? Sikia matamko ya makuhani. Nakwambia leo tutatamka kwa ajili ya Septemba. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanae, uwaambie hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, sema ninakwenda kusema juu ya baraka zangu. Bwana akubarikie na kukulinda. Haleluya. Sio tu baraka zije alafu mafrimasoni wachukue. Sio baraka zije chuma ulete wachukue. Nakwambia utabarikiwa na utalindwa. Haleluya. Hakuna atakayechukua hata msumari. Nakwambia ulinzi wa kimungu ni uhakika. Haleluya. Bwana akuangazie nuru ya uso wako na kukufadhili. Nakwambia nuru ya uso wako ni nyota yako, utang'aa. Sema ninang'aa, ninang'aa. Isaya anasema inuka uangaze, acha kufunikwa, umefichwa siku nyingi, ni wakati wako wa kung'aa na kukufadhili. Wafadhili watakuja. Ukiwa na nyota, mamajusi watakufuata. Haleluya. Nyota yako iking'aa, utafuata kila kona. Yuko wapi? Yuko wapi Paulina? Yuko wapi Glory? Yuko wapi? Yuko wapi? Tumebeba mane mane, dhahabu na uvumba. Nakwambia ndio siri ya kuangaziwa.
Bwana akuinulie uso wako na kukupa amani. Uso wa Bwana ni uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana uwe na wewe. Haijalishi unapita katika moto, haijalishi unapita kwenye maji mengi, uso wa Bwana. Sema namuona Bwana, namuona Bwana, namuona Bwana, namuona Bwana, nauona uso wake, nauona uso wake. Anasema na amani, na kukupa amani. Usipate amani kwa sababu ya mwisho wa mwezi mshahara umekuja. Amani tulionayo inaitwa shalom. Sema shalom. Shalom. Amani ipitayo akili zote, amani ipitayo machafuko. Nakwambia kuwe na msiba, kuwe na mitikisiko, ijapobadilika nchi, hata wauze nchi nzima, lakini sisi tuna shalom. Ufalme, mamlaka yetu inatoka mbinguni, sio hapa duniani. Mimi nakwambia hata duka lako liungue moto, relax. Nakwambia utajiri wetu uko mbinguni Bwana. Utajiri wetu uko mbinguni. Wakufukuze kazi, relax. Usiwe na stress wewe. Nakwambia mbingu ndio inatucontrol. Tunaenda na wingu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Unasemaje?
Relax.
Unawe jamani, uinjilisti umepoteza sana.
Kufanya unaweza kutenda.
Umeomba sana mteule.
Mambo
Jesus.
makubwa.
Glory.
Unaweza Yesu.
Nderemendorobosa.
Unaweza kufanya Bwana.
Anaweza.
Unaweza kutenda.
Mwambie direct, unaweza.
Mambo
Jesus.
makubwa.
Hey!
Unaweza Yesu, unaweza. Unaweza kufanya. Sasa Bwana, unaweza kutenda.
Yes!
Anaweza kufanya zaidi ya tulivyoomba, zaidi ya tulivyotamka, zaidi ya tulivyotamkiwa, zaidi ya tulivyowaza, zaidi ya tulivyofikiri, zaidi, zaidi, zaidi. Unachowaza ni kidogo, hicho kipimo chako ni kidogo. Wakati unawaza kupata toyo, yeye anakuwazia kupata basi. Wakati unawaza kujenga kanyumba kadogo, Yesu anataka upate ghorofa. Wakati una biashara ndogo ndogo, yeye anataka uwe na supermarket. Wakati unaweza kuchukua mzigo Tengeru, nakwambia anataka ukachukue Kenya. Yeah! Zaidi. Hey! Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Siku ya Ijumaa tunapata neema ya kuwa na timu kamili ya missionary Asajile Masika, tukiungana na Bubujiko. Hii ndio timu kamili inayolipua mambo huko mnako kusikia. Bwana asifiwe. Na sasa tunajipanga kuelekea Simiyu. Zamani ilikuwa inaitwa Shinyanga. Mtu mmoja akaniambia Simiyu si ni karibu na kule Gambosh ambako wachawi ndio wameweka kambi yao. Nasema huko huko ndiko tunakutaka. Nuru huwa inaenda gizani, ndipo inang'aa vizuri. Haleluya! Ukitaka ujue taa inawaka, uleta giza. Tunalifuata giza huko Simiyu. Bwana asifiwe. Kuna eneo yetu Bukindi. Kwa hiyo wale donors wetu, sema donors. Donors au wafadhili. Mifuko ikae sawa. 13 majeshi yanaondoka kuelekea kupiga Shinyanga, Simiyu, wachawi wote wapigwe chini. Haleluya. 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 Ikifika saa ya kutoa, nilipokuwa pale Marekani kwenye kanisa la Victory, ilikuwa ikifika saa ya kutoa watu wanarukaruka, wanashangilia, wananyanyua na viti juu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Iende mbele injili ye. Tumekubaliana sawa sawa, enendeni ulimwengu. Hey, mambo yameanza hapa. Bado wiki tulia. Jamani, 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 ni mpaka tarehe 13. Hizi ni rasharasha. Haleluya. Hapa hawakujiandaa, yaani ni zile tu. Haleluya. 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 Tunaelekea wapi? Simiyu. Piga wachawi, waganga wa kienyeji, lipua. Haleluya. Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Kwa kila kiumbe. Tunahitaji hii timu iwe na vyombo vyake vya uhakika. Arusha nzima havipo, ambapo ukiviminya tu vinanyanyuka vyenyewe. Cheki waimbaji wenyewe. Hebu tuimbe live sasa. Twende. Ni nikuache au ni nini? Haleluya. Haleluya. Kule kuna nyumba mpaka za matope. Sisi tuna uwezo wa kulala popote. Magodoro tayari tunayo. Cha msingi watupe maelekezo tu, tutalala wapi. Unapotoa kwa ajili ya umishonari, nakwambia ndugu yako aliye kijijini atafikiwa tu. Bwana asifiwe. Hatusubiri wachange hela tukatafute bahasha. Tumetoka tuna hela zetu. Bwana asifiwe. Yupo kamanda mmoja, yeye kazi yake ni kuhakikisha maji ya kunywa tunayo, au sio? Haleluya. Yaani kila mtu amekamata section yake. Wamama wa pale Kilombero wanasema sisi mboga, nyanya, matunda hatutaki mchezo. Yuko mama yetu mwingine anaitwa Mama Supu, anasema mmepungukiwa na nini? Usifanye mchezo na wateule. Inapotamkwa injili vipi? Twende kazi. Haleluya. Popote unapotusikia ni Septemba imeingia. Tunamtukuza Bwana tukimwinua. Ungana na sisi basi. We Bwana we nika mokos ribromosa Jesus.
Hey.
Bwana, iende mbele nchi, kila kona itafika, kila mahali tutahubiri. Yes. Shenderebes.
Nikuache niende kwa nani? Nikuache niende kwa nani?
Jamani,
Nikuache niende kwa nani?
kwa Yesu kuna raha.
Bwana wangu, Bwana wangu,
Jamani, unamwacha Yesu uende wapi? Yesu ni kila kitu kwenye hii dunia tuliyo nayo. Jamani, Yesu ni kila kitu.
Tumuache twende kwa nani?
Twende rebesi. Wengi walirudi nyuma. Petro akasema nikuache niende kwa nani? Alionja.
Nikuache mimi niende wapi?
Oh!
Mbingu nayo nchi ni mali yako, ulimwengu na vyote viujazavyo.
Tumeonja, tunajua
Kwako Baba kuna ukombozi, kwako Baba kuna msamaha, kwako Baba kuna uzima bure, kwako Baba
yeye ni kila kitu, anasamehe, ni mwingi wa rehema, Tu.
Ila nikiwa na Yesu anitosha.
Glory. Yesu tu.
Ila nikiwa na Yesu anitosha.
Jesus.
Upendo wake Yesu wapita yote.
Aha.
Upendo wake Yesu wapita yote.
Oh. Ah.
Upendo wake Yesu wapita yote.
Ah.
Nani asiyejua?
Nani?
Aokoa. Nani asamehe? Asamehe. Nani anaponya? Nani atakasa? Nani
Huo ndio upendo.
Upendo wake Yesu wapita yote. Upendo wake Yesu wapita yote. Upendo wake Yesu wapita yote.
Huo ndio upendo.
Asiyejua.
Huo ndio upendo.
Nani
Huo ndio upendo. Jesus. Huo ndio upendo sasa. Wengine wanakupetipeti tu, lakini yupo aliyetupenda.
Uzima yawe.
Wengine wanakutia moyo tu, lakini yupo aliyetoa gharama kwa ajili yako. Oh, huyo ndiye wa kumwishi. Aha. Jesus.
Bwana ukiwa upande wangu, nani aliye juu? Bwana ukiwa upande wangu, nani aliye juu?
Sema.
Bwana ukiwa upande wangu, nani? Hebu inua mkono wako juu. Bwana ukiwa upande wangu, nani aliye juu? Bwana ukiwa upande wangu, nani aliye juu? Bwana ukiwa upande wako, asubuhi ya leo, upande wangu, nani aliye juu? Bwana wangu, Bwana, Bwana, ukiwa upande wangu, Bwana wangu, Bwana ukiwa upande wangu, nani aliye juu? Nani
Hey!
Cha kujivuna mimi sina.
Wewe.
Mimi mwenzenu sina cha kujivuna, mimi sina. Ni watoto au ni mme?
Je, ni mavazi?
Oh, cha kujivuna mimi sina.
Tupa kule.
Mwenzenu sina cha kujivuna, mimi sina, ila nikiwa na Yesu anitosha, ila nikiwa na Bwana wangu Yesu anitosha, ila nikiwa na Yesu
Sina. Ni cheo. Yesu tu ndio kujivunia. Kamatana vizuri na Yesu. Hakikisha uko naye sambamba. Yes Lord. Yesu tu.
ila nikiwa na Yesu anitosha, ila nikiwa na Yesu, nikiwa na Yesu anitosha, ila nikiwa na Yesu anitosha, ila nikiwa na Yesu anitosha. Yesu anitosha, Yesu wangu, Yesu anitosha, Yesu wangu.
Kitakacho kuondoa kwa Yesu ni dhambi. Kamba linayo. Haleluya. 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 Angalia juu. Usiniangalie mimi.
Aha.
Kuna mambo leo. Enemesakopoko. Aha.
Haleluya.
Ni kuabudu, sio kulia shida zetu. Tumwabudu, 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 tumwabudu. Mungu anatafuta watu kama hao watakaomwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Mungu anatafuta watu kama hao. Tunasemaje? Hivyo hivyo yeye
Yesu astahili Heshima na utukufu.
heshima. Hii ndio heshima yako.
Oh,
Yesu,
Yesu astahili Heshima.
Jesus.
Hebu inua mikono yako tu juu.
Ndio kilichotuleta.
Heshima
Jiachie.
Mwambie unastahili. Mwambie unastahili. Mwambie unastahili. Mwambie unastahili. Popote pale ulipo, mwambie unastahili. Mwambie wewe ndio kila kitu kwa.
Kuinamiwa, kuheshimiwa.
Mwambie wewe ni yote katika yote. Nitatembea na wewe Bwana.
Bwana.
Niongozwe na wewe Elishadai.
Heshima ni zako.
Nielekezwe na wewe Bwana. Wewe ndio nimekukimbilia. Wewe ndio nimekuchagua. Wewe ndio nitakutumikia katikati ya yote na kuangalia Yesu peke yako ndiye msaada wangu.
Heshima
Nipokotana basi. Paza sauti, paza sauti, mwambie Yesu, jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana.
Yesu.
Yes! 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 Ndio jibu kwa mapito yako, ndio jibu kwa changamoto unazopitia, ndio jibu kwenye kila kitu, kila kitu. Yes! Oh, oh. Yes! Hilo jina linakutoa kwenye magonjwa, hilo jina linakutoa kwenye mateso, hilo jina linakutoa, linakutoa. Nasema kuna mtu anatoka, kuna mtu anatoka mahali, kuna mtu anatoka, kuna mtu anatoka. Yes! Kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Yes! Oromokota, toka kwenye hayo mateso, toka kwenye hiyo huzuni, toka, toka, toka hiyo mizimu iliyokamata maisha yako, hayo mateso unayopitia. Yes! Lokoposa likapakata lokoposa, hao pepo atoke, hizo nguvu za giza zikuachie, hayo magonjwa yaachilie, hizo pepo ziachie hiyo biashara. Nasema yes, yes! Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Wenye imani wanadaka, wenye imani wananasa, wenye imani wanadaka, wenye imani wananasa. Nguvu za Mungu zipite, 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 nguvu za Mungu zinapita. Lapa laka ropo zetete oraba, hiyo ndoa inapona, hayo mateso yanakoma, mateso hayatarudi tena mara ya pili, mateso hayatarudi tena mara ya pili. Yenderebesa orobokote tenemekiso jamonorobokote. Nimwache Yesu niende wapi? Yesu ndio kila kitu. Yesu ndio mwenye upendo wa kweli. Yesu ndio mwenye majibu yako. Anaijua shida unayopitia, anajua changamoto zote, anajua mateso yote. Asante, asante, asante. Nasema ripokosoko. Sema tu asante,
Yesu, ninakushukuru.
sema tu asante.
Bwana, tunakushukuru.
Libokopokote rimandarabokote.
Tunakushukuru Bwana.
Sema tu asante.
Tunakushukuru.
Anajua mahali unapopitia, anajua shida unazokutana nazo, anajua hizo changamoto zako, anazijua. Wewe sema tu asante. Ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. Nasema
Asante.
paza sauti yako.
Pokosaka.
Hallelujah.
Baba Mtakatifu, tumeuanza mwezi salama.
Asante kwako Yesu.
Umesema ingieni malangoni mwake kwa shukurani. Tumeingia kwenye malango ya Septemba kwa shukurani. Hakika tutauona utukufu wa Bwana.
Asante Bwana.
Hakika utukufu wa Bwana utakuwa nyuma yako na haki yako itakutangulia. Popote utakapokwenda utakuta haki yako, hakuna atakayeiba. Haki yako hakuna atakayekuondolea. Nakwambia utukufu wa Bwana unakulinda nyuma yako na haki yako inakutangulia. Baba, asante. Bariki matoleo tunayoenda kukutolea kama shukurani. Bariki watu ambao wametoa kwa ajili ya umishonari, huduma tunayoenda kuipeleka nuru kwenye giza. Bariki tu, bariki, bariki watu kama hawa ambao Bwana wanafanya kwa ajili ya ufalme, kuhakikisha ufalme wako unakuja, ufalme wako unakuja, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Mbingu inavyosema ndivyo tufanye duniani. Mungu akisema sisi tuwe watekelezaji. Hayo ndio maisha tunayoyataka Baba. Asante Bwana wa majeshi. Neema yako iwe pamoja na kila mmoja. Haijalishi anapita mahali gani, lakini wingu lako liende pamoja naye. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.